Kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, basi.
Mbeya wewe, Tulia wewe. Mimi kwanza nashukuru sana, ni bahati kubwa sana kuwepo hapa, licha ya thamani kubwa na heshima kubwa kwa Madam Tulia, lakini kwa vipaji ambavyo viko Mbeya ambavyo mimi navijua na navithibitisha. Mbeya, ukitaja mikoa ya Tanzania, Mbeya ni moja ya mikoa ambayo ina vipaji sana, na kuna watu wengi pengine usiwajue, lakini wanatokea Mbeya. Kianzia mtu kama Rayvanny anatokea hapa. Kizungumzia Stukizi, producer ambaye anasumbua sana anatokea hapa. Kuna watu kama wakina Baddest na watu yani ni wako wengi sana. Kwa sisi watu wa Kigoma tunasema Mbeya ndio mkoa ambao unashindana nasi katika vipaji. Kwa hiyo wakati napata hii fursa ya kuwepo siku ya leo, nilishukuru kwanza kuonana na wana Mbeya, lakini nilijua leo nikija hapa lazima nitakutana na kipaji ambacho nitakipeleka WCB Wasafi. Na ijapokuwa nimekuja kidogo kati mambo yashaanza nyuma, lakini wakati nimefika hapa kuna watu wawili mimi nimewaona. Sasa nisiwataje kwa sababu washindi hawajatajwa bado, italeta sio picha nzuri. Lakini kuna watu wawili nimewaona, na pengine baada ya hapo, kwa sababu baada ya ukabidhi lazima tusalimiane kisanii, maana hapo tunasalimiana kiprotokali. Shimaliza ukabidhi zawadi na
Sasa Chibu Simba, sisi wana Mbeya, sisi wa Tanzania, hata kama makundi ya wale watakuwa hawajashinda, lakini wale uliowaona, we sema neno, sisi roho zetu zipone.
kwa bahati nzuri au mbaya, wapo wengine kwenye mashindano, kwa nikitaja sasa hivi alafu kwa bahati mbaya sipokuwa ameshinda ataonekana kaonewa bure, unajua hivyo. Maana kura yangu inaweza kuwa kama ya veto, unajua. Sasa ili nisiwa disappoint majaji, inawezekana ndio kwa washindi hao, inawezekana kwa wasishinde, lakini baada ya majaji kufanya shughuli yao, na mimi nitasema bwana, mimi katika hapa nimemwona huyu namtaka, nimemwona na huyu, lakini madam kama utaruhusu sasa hivi nisimtaje au nisiseme, ili majaji kule nisiwavuruge.
Sawa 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 sawa,
Ambao naona watanifaa, ambao nitawaita tutazungumza nao, niwataje
ndio.
kwa mimi kama, kwa sababu mimi nimekuja kati si nyuma, lakini kwa mimi mtu wa kwanza nimeona anaitwa Anga Flavor, sijui yule baba.
Pita Fukere yaonwa.
Nimeona bwana, nimemsikiliza kati anaimba hapa, anapanda anashuka anaimba, nimeona ana kitu. Bwana, hongera ndugu yangu bwana. Papa nilimwambia madam, unaona talent sana. Na nitapenda tukuone baadaye tuzungumze, tuone kwamba labda mwelekeo unaweza kuwa vipi. Hapo vipi? Sawa, hongera sana. Ndio maana vocal anaimba sana. Lakini mtu mwingine nimeona ana talent kweli kweli. Aitwa Mabebe sijui. Huyu hapa. Huyu jamaa ana talent afu ana IQ kubwa sana. Mimi kwenye muziki wangu mimi sio mwimbaji, mimi mtunzi sana. Yaani mimi nimetokea kwenye kuandika. Kwa hiyo jamaa anaandika na kunamsikiliza pale na vile vitu vyake. Naona ni mtu ambaye kwa namna moja nyingine anaweza kupata nafasi kubwa sana.
Kama nyimbo zake alizozimba hapa mimi sija kuzisikia, lakini mimi niliposikia nimezipenda, na maana kama nimezipenda hata wengine wanaweza kuzipenda. Kwa maana kwanza kumpa fursa nyimbo zake zisikike kwa wengine ili ziwe kubwa, lakini kiacha hivyo tuangalie namna gani tunaweza tukamwendeleza zaidi. Karibu ongera mwana. Na haijamaanisha wengine sio wakali, hapana. Lakini sasa leo ndio itabidi nichague tu wawili tu, kwa sababu wengine mimi sitoweza, au vipi? Tutaanza na hao, lakini watu wote waliopanda hapa wakali, wana uwezo mkubwa na waendelee kufanya vizuri. Mwakani sisi tutakuja tena, na kingine tumwahidi Mheshimiwa Tulia kwamba mwakani ili shindano lote tunalipeleka live kwenye TV.
Piga kelele kwa Wasafi.
Yes. Shindano
Street Talent itakuwa live Wasafi Media.
naenda la yes.
Umetisha sana.
Tulia Street Talent Competition tutakuwa tunapeleka live vile vipindi watu wavione kama watu wengine vinavyofanyika ili kuongeza hamasa zaidi.
Asante sana. Asante.
Basi mimi madam nisikuchoshe, naomba nizungumze na watu wangu hapa.
Asante sana. Asante sana.
Hapana. Mvua inanyesha. Basi. 1 1 2 3. Asipeleke kushoto,